Peke yake. Lakini leo naomba nianze na statement hii kwamba leo ni lango la kumpisha Mungu moja kwa moja. Mungu Baba. Leo lango la kumpisha Mungu Baba moja kwa moja. Tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa sababu hapo ulipo umezingirwa na mema peke yake. Andika tu nimezingirwa na mema. Andika tu. Andika tu leo nimezingirwa na mema. Andika tu. Madhabahu ya Sayuni inasababisha uzingirwe na nini? Na mema.
Na mema peke yake.
Na mkono wako hautaunyosha tena kwenye upotofu, kwa sababu karibu yako upotofu haupo. Umezingirwa na nini? Na mema. Leo alfajiri nimeamka nikatangazia jua, mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa, nikatangazia kila kitu kwamba Mungu Baba, nilikupisha nikiwa kwenye level ya Mzee Juma Kwingi, leo nakupisha nikiwa kwenye level ya Mpaka Mafuta. Sasa magari yametoka Gongo la Mboto, yametoka Mikocheni, yote yakaja huku kuzuia tu nisifike hapa, lakini nimefika. Shika neno, kwa sababu hili tangazo ilikuwa ni lazima litoke, na wewe Mungu akutie nguvu kulitekeleza hilo tangazo. Nataka tumshukuru Mungu kwamba kila mmoja hapa amezingirwa na nini? Na mema. Hujazingirwa tena na magonjwa, hujazingirwa tena na umaskini, hujazingirwa tena na kuishiwa, hujazingirwa tena na kukosa mtaji, hujazingirwa tena na mashtaka, hujazingirwa tena na dhuluma, bali umezingirwa na nini? Na mema. Na mkono wako hutaunyosha tena kwenye nini? Kwenye upotofu. Haitapokea, maana mabaya hayatakukaribia tena. Hutanungunika kwa sababu mabaya hayatakukaribia tena. Paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako nakubariki asubuhi ya leo, ninakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako zinatisha. Niseme nini kama sio kubariki na kuinua? Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante asubuhi ya leo tunakubariki, tunakuinua, maana umetupa madhabahu ya Sayuni ambayo inatupa kuzingirwa na mema peke yake. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Ni wewe peke yake unastahili kuabudiwa. Wewe ambaye umetufikisha mahali ambapo tunazingirwa na afya peke yake, tunazingirwa Baba na mambo mazuri peke yake, tunazingirwa na afya ya kiungu peke yake. Baba ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe. Tunakupenda, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako zinatisha. Ninakutukuza, ninakushangilia, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Kwa damu yako imekuwa Mungu Baba. Shika neno. Nitakwambia kwa nini nimetangaza kwa mara nyingine kumpisha Mungu Baba. Sawa. Juzi wametangaza habari kubwa sana kwenye taarifa ya habari ya saa 2 ya Star TV, na kwa mujibu wa TV ile walisema hivi, ile taarifa ya habari inahaririwa na wahariri wengi sana mpaka ije itoke. Sawa. Haijakaa sawa. Jana nikapigiwa simu kutoka Bukoba kwamba kuna kipindi kirefu kiko kinaongelea Siloamu kwa sababu Shika neno. Watakaposema kanisa la Siloamu, wamekusema wewe. Sawa? Watakaposema Mpaka Mafuta, sio mimi kabisa, wamekutamka wewe. Nimeita familia nzima, nikamwambia mmoja mmoja, nikasema kuanzia sasa hivi mkisikia kabisa wametamka kanisa la Siloamu, yani nyie msifanyeje? Msionekane kabisa. Mbona uitiki Bwana? Kwa sababu hapo ndipo mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu walipofanya walipodondokea. Kwa sababu ni rahisi kusema umefanya wewe, kwa sababu kuna kuwepo bado na chembe chembe za nini? Za mtu na mwanadamu. Na chembe chembe za mtu na mwanadamu maana yake mabega kufanya. Ndicho kilichompata Hawa alipoambiwa utafanana na nani? Kwa hiyo asubuhi ya leo natangaza tena, jua lisikie, mwezi usikie. Najua wameshasikia kwa sababu nilitangaza niko, lakini natangaza tena nikiwa hapa. Shika neno kwamba sifa yoyote itakayotokea mahali popote kuhusu kanisa hili, mimi sihusiki, anayehusika ni Mungu Baba. Sifa yoyote, uzuri wowote, baraka yoyote, yani kitu kizuri chochote kitakachotamkwa kwa habari ya kanisa hili, mama Urabona hahusika, anayehusika nani? Ni Mungu Baba. Shika neno. Kitu kizuri chochote kilichofanyika hapa kitakapotangazwa mahali popote, ukamilifu, utimilifu, udhihirisho, na wote naoishi nao mlima wa Mungu hawahusiki. Anahusika nani? Mungu Baba. Lakini pia nimeshasema na wewe ni mwanangu. Kwa hiyo basi, chochote kitakachotamkwa mahali popote, nchi yoyote, mkoa wote, ofisi yoyote, kwamba ni kizuri kimefanywa na kanisa hili, uzao wa Mungu hauhusiki. Anahusika nani? Mungu Baba. Atukuzwe yeye, ndiye aliyetufikisha hapa ambapo vizazi vyote hawajawahi kufika. Hebu naomba basi kila mmoja kwa sauti yake kabisa maximum. Kuna mtoto mmoja nimeambiwa yuko shule moja, walimu wanamsalimia kwa kumtania, wakimwambia shika neno, yeye anatafuta nguvu zake zote. Sasa jina lake limebadilika, anaitwa Shika Neno. Ni mtoto mdogo, sijui hata miaka 2 kama inafika. Kwa hiyo naomba basi kila mmoja kwa sauti yake kabisa maximum amwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu sifa zote upewe wewe, heshima zote upewe wewe, utukufu wote upewe wewe, uweza na nguvu na mamlaka upewe wewe, makofi na vigelegele na vuvuzela upewe wewe. Paza sauti, mwambie Mungu sana, Baba, kwa damu yako Wako heshima na heshima. Baba, tunakuangukia, tunakuangukia, tunakutukuza, tunagaragara mbele yako. Bila wewe ilikuwa haiwezekani, bila wewe ilikuwa haiwezekani. Utukuzwe wewe, usujudiwe wewe Baba, usujudiwe wewe, uinamiwe wewe, uinuliwe wewe, upigiwe makofi wewe, ubarikiwe wewe, usifiwe wewe, ushukuriwe wewe, uinamiwe wewe, ni wewe peke yako, tunakuinamia wewe, tunakusujudia wewe, wewe upokee sifa na heshima. Sadaka hii ni ya kwako wewe. Oh, utukufu ni wako, heshima ni zako, baraka ni zako, madhabahu ni yako, nguvu ni zako, ulinzi wako, uweza ni wako, hekima ni yako, heshima yako, baraka ni zako, utukufu wako, ukamilifu wako, mali zote ni zako. Unastahili kuabudiwa, uhai wako, pumzi wako, pumzi yako, kila chako, chanzo ni chako, baraka ni zako, unastahili kuabudiwa. Tunakupenda, unastahili kuabudiwa. Tunakushangilia Mungu Baba kwa yale uliyotenda kwa damu yako. Imekuwa heshima na utukufu ni vyake yeye aliyetuingiza wapi? Sayuni, mahali tunapozingirwa na mwema. Ukiangalia katika kichwa cha habari cha somo la leo au cha ibada ya leo, kuna kuingia Sayuni. Sasa jana nilikuchorea kabisa mlima ule ulivyo, mlima Sayuni. Hapo ndio Zaburi 100 na ngapi? 28. Lakini maana yake ni zaidi. Nikakwambia kupanda huko bila Mungu Baba ilikuwa haiwezekani. Wewe uzao wa Mungu Baba uko kule na waovu wako huko. Sasa maana yake nini? Tukisoma katika Mathayo 17:1-8 tunaona kwamba lile lango ambalo Petro, Yohana na Yakobo walipandishwa juu na Bwana Yesu, ndipo macho yao yalifanyaje? Yalifunguka, wakaona utukufu wa Mungu Baba. Sasa na wewe asubuhi ya leo nataka uachane na mambo ya zamani, mambo ya huko chini ufanyeje? Uachane nayo. Ukipanda mlima Kilimanjaro, ukifika kule Kinapa, mwisho kabisa wa wale watu wanaoishi mahali pale, ukifika mwisho wa majengo yale, hali ya hewa inaanza kufanyaje? Kubadilika. Kadri unavyopanda, ukimaliza ule msitu, uamini kama uko taifa hili, baridi mpaka uwe umevaa makoti. Ukipanda zaidi kule kwenye jangwa ndio kabisa, kama hujavaa mabuti unaanza kufrizi saa hiyo, kwa sababu umepanda wapi? Ukifika kule kuna snow kali kuliko ya Ulaya. Kwa hiyo hali ya hewa imefanyaje? Imebadilika. Maana yake nini? Umepelekwa huku juu, mambo yako yafanyeje? Yabadilike. Usahau mambo ya zamani. Kama uliwahi kudhulumiwa, sahau. Kama uliwahi kukanyagwa, sahau. Kama uliwahi kutukanwa, sahau. Vita kule juu hakuna, matusi kule juu hakuna. Ndio kuingia wapi? Sayuni. Ulipigwa kofi huku utapigwa kofi tena, sahau. Ulipushiwa hivi huko juu hakuna wa kukupushi. Sasa naomba umwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeniingiza huko. Nimeshajua nimeingia sehemu nyingine, hali ya hewa tofauti, afya huko tofauti, muonekano wa huko tofauti, ibada huko ni kumwabudu Mungu Baba katika roho peke yako. Ukumbuki vitu vya First class kabisa, ambayo najimwaga mwenyewe. Haya, paza sauti kubwa. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa na kubarikiwa wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, neema zako zinatisha, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuinua. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu kabisa, neema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kushangilia, maana Mungu mzuri umetuingiza mahali pa ajabu kabisa. Hakuna zunguka tukae. Niseme nini kama sio kutukuza na kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa kuwa kila mmoja umempa sifa yake sasa, kila mmoja umemwinua kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kushangilia na kupigia makofi ya shangwe kwa Yehova makubwa makubwa ambayo umenitendea katika maisha yangu. Hapo umeona kuna kuingia alafu kufanya nini? Sasa unaweza ukaenda Ulaya lakini ukarudi siku hiyo hiyo. Usifanye usiishi. Sasa kuna swala linaitwa kuishi Sayuni. Lazima ujue huku ulikoingia sifa za huku za anayeishi huku, kuna marupurupu ya aina gani? Sawa jamani, huku tunaishi milele. Hujapokea kumbe. Tunaishi milele. Haya, alafu huku uruhusiwi kutenda tofauti na Mungu Baba. Kuna moja ya Mungu Baba, sawa? Tulishaona watoto wengine pale nyumbani wanasema, baba, nina miaka 18 sasa hivi tusijuane, si ndio? Huku ni moja ya nani? Ya Mungu Baba. Na kuna jambo nimeanza nalo hapa, huku tunampisha nani? Tunampisha. Na mimi nimekuonyesha mfano, na mfano niliokuonyesha hapo wamereact leo leo barabarani, saa hiyo hiyo bila kuitwa, saa hiyo hiyo. Mimi nimefanya nikiwa pale kwenye maombi ya moto. Sasa mapepo yamejuaje saa hiyo? Yakaja akaingia magari na madereva na matrafiki. Ni kwa sababu kila kinachofanyika hapa uhalisia wote wanajua. Huku tunafanyaje jamani? Tunampisha Mungu Baba. Sifa zote ni za nani? Ni za Mungu Baba, aliyekupa pumzi, aliyekupa uhai. Hata mjini wanasema kikubwa pumzi. Alafu huku tunaishi na Mungu. Yaani lazima uelewe hilo. Sasa naomba mnisikilize hapa. Kizazi cha kwanza kwa Ibrahimu aliishi na nafsi ya Mwenyezi. Musa aliishi na nafsi ya Yehova. Sawa? Yaani vizazi vilivyopita walikuwa wanaishi na nafsi za nani? Za Mungu alizotuma. Sasa hivi tunaishi na yeye mwenyewe. Naomba utofautishe hapa. Ndio maana alipokuja alizianua kwanza hizo nafsi zake ili aje yeye mwenyewe. Na yamefanyika ambayo huko nyuma hayajawahi kufanyika. Huku lazima uwe kati ya waabuduo halisi. Sawa? Huku kila unachofanya ni nini? Hakuna cha kusema hapa navaa mlegezo kwa sababu niko mwenyewe peke yangu. Hapa hakuna cha kusema navaa skin tight kwa sababu niko Kariakoo, hakuna anayeniona. Kila unachofanya ni nini? Ibada. Bila kujali kuna anayekuona au hakuna anayekuona. Kila unachofanya nini? Ni ibada, tena katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Sasa yako mengi hayo yanakutosha kabisa kwa sasa kumwambia Mungu, ninakushukuru, nimekuelewa kwamba ili niishi huku lazima nitambue kwamba nitaishi milele.
Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni ni mikasa tu na nini na mikosi. Hata kama unafunga siku 100 kavu ipo tu, utakutana nayo. Sasa majira ya huku sio hivyo, inaitwa majira ibada, majira ya wokovu tele, majira ya kumcha Bwana, ni majira ambayo tumezingirwa na nini? Na mema tu. Ndio, ndio kabisa. Mnanipata mpaka hapo? Kwa hiyo ni majira ambayo hukutani na mabaya tena. Yaani ni hivi, hata kama unampenda Mungu kiasi gani, utasingiziwa tu huko nyuma, utasingiziwa tu, kwa sababu hata Mungu Baba alisingiziwa, ila huku tulikoingia haiwezekani kusingiziwa tena. Ndio majira sasa hii hapa. Eluli yuko hapa? Eluli hajaja leo. Aliniuliza lango kule, Baba, mbona yani mimi nakuwa hivi? Nikasema labda uache kunipenda, labda uache kunipenda. Nikasema kama unanipenda mimi, yanayonipata lazima na wewe yakupate. Akainama hivi, kuniacha hawezi, maana ananipenda kweli. Jana ndiye alirudi kwamba nimekuelewa jana mchana, jana alirudi kuniambia sasa nimekuelewa jana tu. Ila nina furaha kukutangazia kwamba hata mimi sisingiziwi tena. Kwa hiyo naomba uwe na amani, hata wewe hutasingiziwa tena. Ndio majira hiyo. Nina furaha pia kukutangazia sitashtakiwa kwa uongo tena. Na wewe pia, na wewe hutashtakiwa kwa uongo tena. Sawa eh? Nina furaha kukutangazia kwamba sitahukumiwa tena kwa mambo ya uongo. Na wewe hivyo hivyo. Ndio majira hiyo ya wapi? Ya Sayuni. Sitaugua tena na wewe hutaugua tena. Ndio majira hiyo jamani. Siugui tena. Andika kabisa, siugui. Siugui tena. Sifi tena. Sipigi pawa tena. Sionewi tena. Ndio majira hiyo jamani. Silali na njaa tena. Sitembei uchi tena barabarani. Sitemewi mate tena. Kwa hiyo naomba kila mmoja sasa, hiyo utaandika baadaye. Naomba kila mmoja paza sauti kabisa kubwa. Mwambie Mungu ninakushukuru kwa majira hii ya ajabu kabisa ambayo siugui tena, silazwi tena, sionewi tena, sikanyagwi tena, siishiwi tena, sipungukiwi tena, silii tena, siombolezi tena, sifukuzwi mahali pazuri tena, sikataliwi tena. Weka yote mabaya mabaya waliokuwa wanakuwekea utakutana nayo tena. Ndio majira ya Sayuni hiyo. Haya, paza sauti kubwa, mshukuru Baba, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Ni Bustani ya Edeni ambayo ilikuwa na kila kitu, ina mpaka mito inayosukuma nini? Dhahabu. Alipokosea, aliyebaki pale ni nani? Ni nyoka. Na hivyo na nyoka akawapa uzao wake. Kwa hiyo vitu hivyo wanaovitumia vya bustani ya Edeni ni vya Mungu, kwa kuwa wanavitumia kinyume ni nini? Ni uchawi. Umeelewa sawa sawa? Musa alipewa kabisa nafasi ya kuwa Mungu juu ya nani? Ya Farao. Ukienda kusoma Kutoka 7 mawili 3 utapata. Sasa nafasi ile baada ya kukosea, ndio maana mpaka ikabidi Mungu afiche nini? Kaburi lake. Kwa sababu alijua wakiliona kaburi lake, wataenda mpaka mbinguni aliko Mungu. Ndio kawaida ya mtu na wanadamu. Mnanielewa sawa sawa? Kwa hiyo basi, popote ambapo wanaamini Musa aliwahi kupita, wakifanikiwa kupajua, wakakaa pale, wakitumia kinyume, ni nini hiyo? Ni uchawi. Haya, Eliya Mtishbi alipewa nguvu ya kujenga nini? Madhabahu. Akaua Mabaali na Maashera akiwa mmoja mbele ya Israeli yote. Sasa nguvu ile ya kushusha moto aliyopewa baada ya kuwa amekimbizwa na Yezebeli, hakurudi nayo mbinguni. Sawa? Ina maana waliofanikiwa kuichukua wakiitumia ni nini hiyo? Ni uchawi. Yesu anaitwa kabisa mwana wa nani? Wa Mungu. Na sauti ilitoka katika Mathayo 3:15 17 kwamba huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye, na huwa akaja akasimama juu yao ili kuthibitisha kwamba ndio huyo. Sasa vitu vyote vile alivyopewa, mlango, madirisha, uzima wa milele, njia, kweli, ushindi, kutembea juu ya nini? Ya maji, kulisha watu 5,000 na zaidi kwa mikate mingapi? Na samaki wawili. Sasa ile nguvu waliomuua wakachukua uhai wake, wanapoitumia kinyume ni nini? Ni uchawi. Umeshanielewa sasa? Kijana mtakatifu anapouawa na mtu, wakiwa wanajua kabisa alikuwa na safu ya aina gani, waliomuua kama wana maarifa ya kujua kuchukua miaka yake na nafasi yake, wanapotumia vitu vile ni vya Mungu, wanapovitumia kinyume ni nini? Ni uchawi. Kwa hiyo basi tunasoma katika Wakorintho wa kwanza mara kwa mara tunasoma 15:24 kwamba mwisho aliambiwa atamrejeshea nani?
Mungu Baba.
Ina maana mwisho alikuwa na mkusanyiko wa hizo sauti zote ngapi? Sita. Na vitu vyote ambavyo Mungu aliachilia ndani ya zile nini? Sauti. Vilikuwa ndani ya nani? Ya mwisho. Aliyefanikiwa kumchukua mwisho alikuwa na ufalme, alikuwa na enzi, alikuwa na utawala, alikuwa na mamlaka na nguvu za nani? Akizigeuza hivi unapigika upigika. Sasa leo Mungu Baba anachofanya, anaondoa hiyo haki ya kutumia vitu vya Mungu kinyume, kwa sababu haki hiyo ikiingia huku vipi? Patakalika? Hapawezi kukalika. Na huko umeambiwa kabisa ni kwamba tunazingirwa na nini? Na mema. Kwa hiyo basi, kama ukiingia kule na aliye Sayuni kutumia kinyume vitu vya Mungu ni vurugu tu, hamtaamini kama mko Sayuni. Sasa lazima leo iwe Sayuni kweli kweli Bwana. Kwa sababu Mungu ametuambia hivi yeye mwenyewe kwa neno lake. Nisome pale popote. Katika Zaburi ya 125 nisome kwa faida ya yule ambaye hajawahi kusoma pale. Anasema hivi, mstari wa pili, kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki. Yaani tumeingia mahali ambapo fimbo ya udhalimu hairuhusiwi tena ikae juu ya wenye haki. Fimbo ya nini? Ya udhalimu haitakaa juu ya wenye haki. Wenye haki wasije wakafanyaje? Wakanyosha mkono wao. Kwa sababu kadri fimbo ya udhalimu inavyozidi juu yako ndivyo Hiyo Mungu hataki tena. Hilo wazo likujie kwamba naona kama huku vitu haviji, ngoja nijaribu upande wa pili. Hataki hilo wazo tena. Na hilo wazo lilikuwa linasababishwa na nini? Haki ya kichawi ya wale waliofanikiwa kupata vitu vya nani? Vya Mungu, wakawa wanavitumia kinyume. Unajua, mchungaji anapopakwa mafuta akaamua kuyatumia kukupiga wewe, sio uchungaji tena, hiyo nini? Ni uchawi. Kuhani anapopakwa mafuta akaamua kuyageuza kumtandika mtakatifu, ni nini? Ni uchawi. Leo hiyo haitakuwepo tena. Leo ni lako la kukumbukwa. Simama sasa. Simama. Nzuri wa sisi kumpisha Mungu leo atende yeye mwenyewe. Naomba umshukuru Mungu kwamba hutapigwa tena na mafuta ya Mungu. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kushangilia. Sijasikia furaha yako. Nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuinua kwa ajili ya rehema zako. Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Matendo yako ni makuu. Asante kwa kuwa leo wewe mwenyewe Mungu Baba unafuta kabisa haki ya kichawi iliyowahi kuwepo, iliyokuwa inasababisha watakatifu watandikwe na vitu vyako wewe mwenyewe. Na wewe mwenyewe Mungu Baba ulikuwa wanakugeuzia kibao kwa kuwa wanajua ni vitu vyako. Baba, ninakubariki na kutukuza na kuhimidi kwa ajili ya haya ambayo umeyatenda leo. Ninakushangilia maana ni Mungu Baba ambaye umeinua mkono wako kwa damu yako. Yeah! Hivi unafahamu anaweza kaja hapa mtu yuko uchi kabisa, msimuone, kwa sababu macho saba yaliondoka yakaenda upande mwingine. Nyie mnaona amevaa, kumbe hajavaa. Sasa hiyo haki leo Mungu anafanyaje? Anaifuta. Hata roho saba hazikuwa kanisani, hazikuwa kanisani, zilikuwa upande mwingine kabisa. Ndio maana walikuwa na uwezo wa kupaa. Anaingia tu kwenye ungo huyo Ulaya, wewe mpaka ukakate tiketi. Sasa hiyo haki leo imefuta. Sawa. Kumbuka katika Mwanzo 18 tunasoma kabisa Mungu Baba alionekana pale, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sawa eh? Hivi unafikiri wanaofika pale kwenye mti wa unaitwaje ule? Ehe. Je, hawakuiba kiti cha Mungu pale? Kwa hiyo jambo hilo ndilo ambalo Mungu analiondoa ili lisitumike tena kinyume na kanisa lake. Umeelewa sasa eh? Unajua wengi wanaokwenda kuhiji Israeli, unaziona kabisa nyayo wanaweka, ngoja na mimi nikanyage pale Yesu alipokanyaga, lakini wengine ni kwa nia mbaya eh? Sasa hiyo haki leo Mungu anafanyaje? Anaiondoa. Anaiondoa. Amekuja mwenye Bwana. Ili sasa Sayuni tukae vizuri kabisa. Haya, sema Mungu Baba, asubuhi ya leo. Kwa sauti kubwa, Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa wema wako na rehema zako. Asubuhi ya leo tunakushukuru, tunakuinua, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante kwa ajili ya sanaa ya kuingia na kuishi Sayuni. Tumeanza kuiona, tunakushukuru hata kwa ajili ya majira ya kuishi Sayuni. Leo hii macho saba yaliyokuwa Lako lihimidiwe, matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Ninakubariki kwa jinsi ulivyo mzuri. Matendo yako ni makuu sana. Kwa leo hii fupi tunaposhangilia, maana ni thamani ya kuingia na kuishi Sayuni kwa damu yako. Leo nimekuambia ni lango la kukumbukwa. Nataka nikupe package ambayo inakuhamisha moja kwa moja. Sasa nina mambo matano mafupi tu ambayo nataka kusema na wewe yanayoonyesha ni thamani ipi ambayo tumeipokea, au ili uweze kuingia huko uishi, ni mambo gani matano makubwa unatakiwa uyatambue. Hapo nilipoanzia nilikuwa nasafisha tu ili uyapokee haya. Jambo la kwanza, lazima ujitambue. Lazima ujitambue kwamba wewe ni nani, umeingia wapi, umeingizwa na nani? Lazima ufanyeje? Ujitambue. Hiyo imeimbwa muda mrefu, lakini leo sasa nataka ujue. Hebu jambo la kwanza ni nini? Shika neno. Nikwambia kitu, ukikutana na Mwingereza, unasikia? Ukikutana na Mwingereza, yeye hana katiba, ila anajijua kabisa kwamba kila Mwingereza yuko hivi. Kwa hiyo katiba yao imeandikwa wapi? Wote wako aina hii moja, lakini hakuna mahali imeandikwa, ila wote utafikiri kitu hiki. Au ukikutana na Mwisraeli wa mwilini hawana katiba, ila wote wanajijua wako namna hii. Haruhusiwi kuolewa mwingine, haruhusiwi kuoa. Yaani hiyo sio asimamiwe. Iko wapi? Anajitambua kwamba yeye Mwingereza, anajitambua kwamba yeye akicheka wala hajacheka, hiyo anajua. Hiyo anajua. Mwingereza akikuchekea wala usifikiri amekuchekea, hiyo anajua. Hiyo anajua. Hata mkinywea kikombe kimoja wala hamjanywea kimoja, mmenywea viwili, hiyo anajua. Wewe unafikiri mmenywea kimoja, ila yeye anajua hamjanywea kimoja. Huyo ni nani?
Mwingereza.
Anajitambua. Je, wewe uliyeingia kule kale kamlima usingeacha? Umeelewa? Unafahamu ulikoingia pako namna gani? Unajua? Maana leo nimeanzia huko makusudi, nilianzia huko makusudi. Yaani naomba kuanzia leo ujijue wewe ni chanzo cha nini, sio mpaka uambiwe, sio mpaka ukumbushwe.
Cha baraka.
Ngoja nikwambie, jana mama mmoja amenishuhudia, kutokana na akili ya mwanaye walimrusha madarasa, sawa, hakufanya mtihani wa darasa la saba. Sasa hivi kuna pekua pekua, mtoto ambaye hakufanya mtihani wa darasa la saba hata kama yuko form 3 anarudisha darasa la ngapi? La saba. Sasa ikagundulika mtihani, mtoto anataka kufanya mtihani wa form 2, ikagundulika hana cheti cha darasa la ngapi?
La saba.
Simu ikapigwa ya ukali kwa mama na baba, njoni mchukue maneno haraka sana, arudi darasa la ngapi? Lakini anajiandaa kufanya mtihani wa ngapi?
Form 2.
Yule mama akasema, jamani, si tuna mtambo eh? Wakashikana mikono na kichwa wake. Mungu Baba, tunakutukuza, tunakubariki kwa sababu wewe ni limbuko la kila kitu. Hata simu hii limbuko ni wewe. Mtoto huyu limbuko sio sisi wazazi, limbuko ni wewe. Hata shule ile limbuko ni wewe. Tunatuma mtambo wa 7777 uende uzungumze na walimu kwamba huyu mtoto alirushwa madarasa kwa sababu ya ufahamu mkubwa alionao, tukaona tutamchelewesha. Kawaambie mtambo, shika neno. Sasa wakapata ufahamu kwamba jirani yao anafanya kazi wizara ya elimu, lakini hapo mtambo umeshaenda. Wakamwambia hivi, eti ndugu yetu, jirani yetu, kuna jambo kama hili limetokea, tunafanyaje? Kwa mtoto huyu aliyerushwa madarasa, wewe Waandikie barua shuleni kwamba haikuwa bahati mbaya, ila mtoto alionekana ufahamu wake kila wakati anakosoa walimu. Kwa hiyo mkaamua kumrusha madarasa. Waandikie, hiyo inawezekana kabisa. Halafu barua hiyo ikipelekwa shuleni, ipelekwe wapi? Wizara ya wapi? Ya elimu. Mtambo umeanza, wakapiga simu. Aha, inaonyesha kwamba tunatakiwa tuandikie barua sababu za mtoto huyu kuruka nini madarasa, kutokuwa na cheti cha darasa la kwanza. Kama ndivyo, andika sasa hivi kwa email, tunasubiri hapa hapa mezani. Ule ukali lakini kwa sababu gani?
Umeisha.
Lakini mtambo umetokana na nini?
Kujitambua.
Maana mtambo haujipeleki. Sijui naelewa. Mtambo haujipeleki mpaka ufanyeje? Ujitambue. Basi umeelewa. Jambo la pili, Sayuni hakuna kuomba msaada, ila wewe ndio unatoa msaada. Najua hiyo hamjaitika, mnajua Sayuni hakuna kuomba msaada, ila wewe ndio unatoa msaada. Na sasa hivi ukitoa fungu la kumi ni